Anavyofanya, anapataje wateja. Kingine ambacho tukijue anavyonyoa kwa bei gani. Si rafiki yangu, mambo vipi?
Mambo safi kabisa kiongozi.
Uko poa?
Nipo good kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda kabisa.
Uko poa kabisa?
Sana, nashukuru Mungu.
Mimi leo nimekutembelea kutoka MBUYUNI TV.
Ndio.
Nia yangu ni moja tu. Kuna watu hawafahamu kwamba wewe ni fundi mzuri sana katika mtaa wa 6. Nataka unielezee, je, kazi yako umeianza lini na unafanya kwa uwezo gani, una uzoefu gani katika kazi hii, ili wengine ambao wako mbali waweze kuona, waweze kusogelea. Inawezekana wanapata shida sana kwenye kunyoa, lakini kumbe wako jirani na wewe hawajui kwamba una saluni ya maana hapa.
Bwana, mimi naitwa Eto Mnyama, nipo 6 hapa center. Mimi kazi nimeanza kitambo sana, nimeanzia Mbeya, Mwanjelwa. Nimekuja huku Dar es Salaam sababu ya saluni. Of course hii kazi bwana ni changamoto moja. Hivi wateja.
Changamoto gani?
Of course anaweza kaja mteja hapa akasema bwana moja hivi tatu, bwana nataka kitu fulani hivi na hivi, mara black, mara super nini, mara wevu. Anakwambia bwana mimi na kiasi fulani. Ndio ushampaka anakwambia bwana na kiasi fulani. Of course changamoto tunapitia, ashakuja mtoto mmoja hapa akapaka black akanyoa, jamaa akaenda akatoka nje, bwana vipi? Mwisho wa siku huyo mtoto hakuonekana tena, wala hela haikutolewa. Jamaa kaondoka na mtoto kaondoka bila kulipa nini ya kunyolea. Tukasemaje? Family life. Kwa hiyo changamoto kama kazi zipo, kuna kifua, nywele, nini, kazi kubwa sana bwana kiongozi.
Yes, sasa kuna watu wanasema kwamba katika kazi zote za mafundi na anayepata changamoto, fundi kinyozi ni mmoja wapo wa watu waaminifu na pia ndio mtu mwenye changamoto. Changamoto gani ambayo inaonekana ni ya kwanza katika mafundi wote?
Unajua sisi kinyozi bwana kiongozi, sisi tupo hivi. Sisi of course tunataka kinyozi mzuri, yani kinyozi mzuri, fundi mzuri ni kinyozi. Yaani akija mteja hapa hawezi kuacha kichwa. Hata umeme ukikatika vipi, atasubiria umeme urudi ndo anyolewe. Ila ukienda kwa wengine huko anasema mafundi wa ukweli kabisa ni kinyozi. Of course sawa, nakubali. Ila changamoto moja, umeme ukikatika tunatumia generator. Sasa hizi of course mchina sasa kashaboresha mambo ya vitu, kuna wireless kama hivi. Kama unavyoona wireless nini.